Waandishi wa habari, habari ni asubuhi wa Tanzania wanaotuangalia kupitia Mlimani TV, na penda kusema nashukuru sana BASATA kwa kutambua kwamba mchango wangu unaweza kubadilisha vitu kadhaa ambavyo naweza kuvisimamia kama balozi wa BASATA, na I'm honored, nashukuru sana, ni kitu kwangu kikubwa sana kwamba mmetambua kwamba ninafaa kusimamia vitu tofauti tofauti, kufikisha ujumbe ndani na nje ya Tanzania by the way, ili BASATA ifahamike inafanya nini, inamsaidiaje msanii, ina faida gani kwenye kazi zake, kuna umuhimu gani wa kuifahamu au kujiunga na hiyo familia ya BASATA. Kwa hiyo ninasikia faraja sana kwamba nimeaminiwa na BASATA kusimamia mipango yao. Kwangu mimi it's a big honor na nashukuru sana Dr. Mapana. Kama alivyosema Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana anavyotambua kwamba sanaa ni ajira rasmi. Sanaa ni ajira rasmi. Tumeona wasanii wanaajiri watu, tumeona wasanii, sanaa ni kitu ambacho kinabidi kipewe heshima kubwa sana. Kuna nchi ambazo kama tuseme kama Marekani, nchi nyingine nyingi nyingi, sanaa, mtu mwenye msanii ni tajiri, msanii analipa kodi, msanii anaajiri watu, msanii anaishi vizuri, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho ni cha thamani sana na ni mtaji ambao Mungu amekupa, sio kila mtu anacho. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho una mtaji ndani yako ambao huhitaji kwenda benki. Unahitaji tu kuthaminiwa, kupewa thamani, kupewa nafasi, kukubalika, then not even sky is the limit. Kwa hiyo sisi tunashukuru kuona kwamba tunathaminiwa na sisi ambao tunafanya kazi kwenye sanaa, ambayo sisi tumeshagundua kwamba sanaa ni ajira. Na mimi niko niahidi kutokana na hii karatasi nimeisoma kwamba nitafanya kazi kutokana na maandiko ambayo yako humu ndani. Saidi, sio kwamba eti dau nini, mimi nataka nitafanya kwa moyo wangu mmoja, kwa sababu ninapenda ninachokifanya. Nitajitolea kuhakikisha kwamba ninafikisha ujumbe ambao baraza litataka nifikishe. Kwa hiyo mimi kutokana na kwamba kwanza napenda shughuli yangu nayoifanya from the heart, na hii pia nitaifanya hivyo hivyo. Asanteni sana, zaidi hapo tutaendelea kuwasiliana.